Na nitakuwa ninafunga session ya maswali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru kwa nafasi hii ya upendeleo kwa ajili ya swali hili la mwisho la nyongeza. Nitalielekeza kwa Mheshimiwa Humphrey Polepole. Tunajua kabisa kwenye Biblia na namna ambavyo Mungu alikuwa akiongoza nchi ya Israeli tangu kutoka Misri. Tunaona uongozi mkubwa ulikuwa unatoka kwa Mungu, na wewe pia hiyo umeithibitisha, tukiwaona wapakwa mafuta akina Daudi walikuwa wanakuwa anointed kwa ajili ya kuongoza taifa. Lakini pia hawa viongozi wafalme ambao leo tunawaita ni maraisi kwetu walikuwa wanaongozwa pia na manabii nyuma yao. Kila mfalme alikuwa na manabii, na kabla mfalme hajaenda vitani, kwa sababu tunajua wafalme kipindi hicho walikuwa ni wapiganaji pia, ilikuwa ni lazima amuulize nabii. Kwa lugha nyingine, madhabahu ilikuwa inaweza kuzungumza on behalf of uongozi na serikali iliyopo madarakani. Sasa tunakuja leo, mambo yamekuwa vice versa. Tunaona serikali ina uwezo mkubwa wa kuingia kwenye makanisa na kwenye madhabahu na kwenye dini mbalimbali, lakini inapotokea kwa madhabahu kuzungumza on behalf of serikali au kutoa maamuzi au kutoa maelekezo, I mean, kanisa ama madhabahu inazuiliwa kwa kuambiwa kwamba haitakiwi kujihusisha na mambo ya siasa, lakini siasa ina uwezo wa kuingia kanisani. Sasa unaweza ukatusaidia kwamba hapo imekaaje? Kwa sababu kibiblia tunaona kama nilivyokupa mfano. Je, ni sahihi kwamba sisi inabidi sasa tukae kimya au inakaaje hapo? Natamani tu clarification kidogo. Asante.
Na wahamasishaje vijana kuingia katika siasa? Nawatia moyo sana. Though mimi mpaka leo hii kwa kweli sijawahi kwa mimi mwenyewe kutaka kugombea uongozi wa kisiasa. Watu wengi sana wanasema, "Hey, bwana vipi wewe ujue mbunge wa kuteuliwa?" Sisi tunaitwa wabunge wa kuteuliwa, tunafanya kazi kwenye ngazi ya sera kitaifa. Vipi sasa jimbo gani jimbo? Na hata niwatangazia basi, sina hata mpango wa kugombea jimbo, kwa sababu si kitu nahisi nina utume nacho. Kwa sitaki kuwa mbunge wa jimbo labda siji mahali fulani, sitaki. Naweza kuhudumu kwa namna nyingine, lakini si kwa namna hii. Mbunge wa kuteuliwa ikifika 2025 nawashukuru rais kwa kweli, namshukuru kama itafika 2025, au kama haitafika pia nitashukuru kwa maana hiyo. Kwa ubunge kwa kweli si kitu ambacho na lakini naomba muingie kwenye kugombea, kwa sababu tukipata watu wengi zaidi wenye hofu ya Mungu kama nyinyi mnaotoka huku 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 kanisani huku, tutakuwa na amani kwamba hamtarubuniwa, hamtatoa rushwa, hamtapokea rushwa, mtatenda haki, mtatetea watu, mtasimamia maslahi mapana ya nchi yetu, mtakuwa na hofu ya Mungu. Hata shida, hata siku mvua isipokuja, kabla hamjababaika mtasema, Mungu wa mbinguni, wewe ulituahidi mvua itashuka hapa kuleta neema, hebu tunakuletea wewe maombi yetu, mvua ije, mvua itashuka hapa. Lakini tukiwa na viongozi wengi wasio na hofu ya Mungu, watu ambao hawamjui Mungu, ukumbuke hata Mungu anapeleka sura yake mbali na nchi yetu. Kwa naomba niwatie moyo. Vyama ni vingi, mimi natoka Chama cha Mapinduzi, wana uchaguzi mwaka kesho kwenye chama. Kama wako watu wa mrengo na mimi, nendeni mkachukue hiyo nafasi, mtasaidia Chama cha Mapinduzi. Mwaka 2024 kuna serikali ya mtaa, wale mnaweza dhamana hiyo, nendeni, lakini lazima muwe mna kadi ya chama ili muingie kule. 2025 uchaguzi mkuu, nendeni pia. Kweli tena, ninyi ndio ambao mtakuwa muingii mbinguni, kwa sababu Mungu anasema nilikupa uwezo wote uende ukagombea uongozi, kugombea mambo yakaenda vibaya, ananyosha hivi, unakumbuka? Pita kule kwenye zile lori za kuelekea kwenye utaratibu. Kwa hiyo maadamu nimeshawaambia mjue mna jukumu hilo, hamna kukwepa hapa. Ni miaka 21 tu, unaweza kuwa diwani, unaweza kuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Hebu fikiria ukawa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mtaa kama wa Kisutu Dar es Salaam, au Sinza au Arusha, nini, Arusha hapa katikati katikati kule, au Mwanza. Ni pesa nyingi unasimamia, pesa nyingi kweli. Ukikosa mtu mwenye hofu ya Mungu, pesa hiyo inaliwa, na kama hakuna utaratibu mzuri.
Na pesa ikiliwa inachelewesha huduma kwa watu wa Mungu. Kwa ukipata mtu mwenye hofu ya Mungu, tuna salama na mali ya umma. Wezi, mafisadi hawana hofu ya Mungu. Though wako mafisadi wapo kanisani, yani achana wale viongozi wa dini ambao mimi kwa kweli sitawazungumzia, ila wanakujaga kusali huku. Na ukiona mafisadi wanakuja kusali huku, nyinyi hamjasali vizuri, wale watu wakabadilishwa. Sijui kama mmenielewa, kwa sababu Mungu anaweza kubadilisha kila kitu. Hasa haiwezekani kuwa mnaomba hapa na praise and worship na kuna fisadi mmoja katikati yenu, na yeye anapiga makofi vizuri, akitoka nje anaenda kulaghai watu. Kwa lazima tumombe Mungu pia katikati yetu aweke hamasa njema ya kumpenda Mungu na kutenda haki. Tufanyeje pale ambapo katika kanisa tuna viongozi ambao sio ethical? Ili naomba nimwachie baba askofu. Unajua mimi ni nani mimi kujadili mambo ya viongozi wa kanisa jamani? Haya. Yes, and then kulikuwa kuna, oh no, nimesharuka huko mbona tena? Oh, okay, fine, tende hivyo. Alafu autonomy of the follower. Swali zuri sana. Sasa nikizungumza from a political point of view, nitasema viongozi wanatakiwa kuheshimu watu. Na hakuna kiongozi ambaye anamiliki ya maarifa, uongo. Sisi husikiliza watu, halafu watu huwa wana majibu ya shida zao. Sisi tunaunganisha hayo majibu yao, halafu tunawekea utaratibu, tunatatua kero za watu. Kwa haiwezekani ukawa kiongozi mmoja ukajua majibu na majawabu ya shida za watu, ni uongo. Na ndio maana nimesisitiza sana, leaders should listen and leaders should listen carefully. Hivi. Lakini pale ambapo follower, katika mfano specifically ambao uliutoa, anahitaji huduma, hataki tiba nzuri itakayookoa maisha yake, na ana uhuru wa kusema ndio au hapana, tunafanyeje? Sasa kuna njia mbili. Nchi za kimagharibi, nikitumia specifically mfano uliutoa, huyo mtu ataondoka kwa sababu tunaheshimu kauli ya mtu mpaka anakata roho. Nchi za kimagharibi. Na mtu mwingine anaweza akamwambia kabisa, jamani, mimi naona nimeumia sana, dungeni tu sindano moja hapa tumalizane. Na ziko nchi zinaruhusu mtu wanamdunga sindano anaondoka. Lakini na uhakika hapa kwetu tutauliza, una ndugu? Una ndugu? Unasema ndio. Hebu tunaomba uwapigie simu waje. Halafu kama tatizo lako ni critical, unajua tutakachofanya kitu kirahisi sana, tunakulaza usingizi. Halafu tunauliza ndugu zenu, nyinyi huyu tusipofanya hii operation anaondoka wiki ijayo. Tunaomba mjadiliane hapa, mtoke na kauli moja, tufanye nini? Sasa ndugu zako nao kama wanakupenda watafanya uamuzi sahihi. Kama ndio wanasema ndio neema imeshuka uende, basi unaelewa ambacho kitafuata. Halafu tunawasaidiaje wale ambao, yes, umetumia lugha hii nzuri sana, wana kwa maana ya character wana gender tofauti na jinsi yao na umri umeshaenda. Hili kwa kweli naomba niwaachie viongozi wa dini. Likishafika huko lilipofika ni baya sana. Na ndio maana mimi nimekuwa najaribu kupiga piga kelele siku hizi kwa sehemu, lakini kwamba oyo kuna shida inaanza hapa, imeshaanza. Kwa kama ikibidi tuizuie. Kwa sababu tusipoizuia, yani itafika pahala sasa hata hao unaowaona ni wakosaji sasa hivi hatutakuwa na sifa ya kuwakosoa kwa sababu sisi tulikuwa sehemu ya kuwatengeneza. Si kama naeleweka nikisema hivyo? So tuna jukumu la kuzuia sasa ili tuwe tumetengeneza wajibu wetu. Kule kwenye sifa ya kiongozi ni kutimiza wajibu wako. Sisi lazima tutimize wajibu wetu leo. Kwa kila mtu unayemfahamu, unamfahamu single parent, mkumbushe. Lakini kubwa kuliko namna ya kubadilisha, Mungu ndio ana hizo software. Kwa kama iko shida pahala, kwa kweli viongozi wetu wa dini na sisi wenyewe tumrudie Mungu, tumuombe Mungu, tunajua wewe ndio unajua kila kitu, rekebisha hii software, ututolee huyu, tuwekee inayostahili, na Mungu anaweza kutenda. Hiyo nina imani kubwa sana. Pale ambapo kiongozi wa kanisa ni tatizo na anakwamisha kazi ya kuleta watu kwa Yesu, hili nalo naomba niache kwa baba askofu. Haya mazito unajua. Unaweza kujikuta umeteleza hapa, credit zikapungua mbinguni.
Lingine lilikuwa waumini wameshushiwa Roho Mtakatifu lakini hawajapitia mafunzo. Kama nilielewa vizuri swali lile, mafunzo. Unajua kanisani ni utaratibu. Hili nalo naomba niliache kwa baba mchungaji, katibu mkuu na baba askofu, lakini kitu kimoja tu niseme kwenye eneo hili bila kuongeza maneno. Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu, sio Mungu holela. Kwa hiyo no matter how Mungu atamtumia mtu hapa kanisani, ni lazima iwe ndani ya utaratibu. Yaani usije kama ukaintroduce utaratibu wako mwenyewe kwa sababu tu Mungu amekupatia karama fulani, ukaanza kubypass taratibu za kanisa. Tutapata mashaka kidogo. Utafanya sisi pia kidogo tutaki utugombanishe na Mungu, kwamba Mungu hawezi kashusha neema ambayo inakuja kuvunja utaratibu, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu. Halafu nafikiria nasaidiaje vijana kusimama vema katika maeneo walioaminiwa? Kwa sehemu kwa kukumbushana kama hivi. Wako wachache niliwafahamu vijana, wengine wameharibikiwa tayari, but nilisema nao, nilisema we bwana we, hii mbaya acha, itaisha vibaya hii. Naniona mimi kama mkuda. Mwingine nimemwambia we bwana we, haya matendo acha mabaya, mbona nimesikia una matendo mabaya? Mkuu mimi wananisingizia. Wengine nikaanza kuwatafutia ushahidi kipindi nikiwa kwenye uongozi wa kitaifa, kwa sababu sasa hivi ni mbunge kiongozi wa kitaifa hivi, lakini nilikuwa kwenye uongozi wa kitaifa kwenye chama ambapo unaweza ukasummon ukaita, wewe njoo, mbona una shida? Kwa niliwaambia wewe, haya matendo yako mabaya yatakuharibia, acha. Mwingine anakaza shingo. Kwa hiyo there is a level you can do but you cannot do everything. Na wako nimeona wameharibikiwa, na wako nimeona wanaendelea vizuri. Kubwa na waombea kwa Mungu wale ambao wanaendelea wasimame vizuri kwenye nafasi zao. Ukiwa kijana ukaharibikiwa ni bahati mbaya sana, tumepoteza nguvu kazi na tumetengeneza precedent mbaya kwa vijana wengine ambao wanaweza kuaminiwa baadaye. Nakumbuka siku moja tulikuwa na Rais Magufuli akasema, hawa vijana mwaka 82 wananisumbua sana. Alisema hadharani kama mnakumbuka. Alisema hawa vijana mwaka 82 wananisumbua sana. Sasa mimi nakumbuka baada ya kusema vile, kuna pahali tulikaa, aliwataja wale walikuwa wanamsumbua. Sasa tayari walikuwa wamemsumbua kiasi ambika akalazimika kusema vijana wa mwaka 82. Sasa sitawatajia ni wakina nani leo, mnisamee, ila wapo wachache wameharibikiwa, wengine ndio wanaendelea hivi. Muwaombee kwa Mungu wasiharibikiwe. Na kweli muwaombee viongozi pia kwa jumla, wakiwemo viongozi vijana. Kama kanisa au taifa tufanye nini ili viongozi wazuri waendelee kutuhudumia? Waombeeni kwa Mungu, muombeni Mungu aendelee kuwapatia viongozi ambao yeye anaamini wanapaswa kuendelea kutusaidia. Kwa msiseme tu fulani ndio mzuri. Usiseme hivyo, kwa sababu pia utakosana na utaratibu. Tukipata mfano hapa Tanzania, rais akija ana haki isiyogawika ya kuamua mtu yeyote wa kufanya naye kazi, na sisi ambao tunafahamu utaratibu ni mwiko kabisa kujaribu hata kuwaza nani ampe kazi na nani asimpe kazi. Sijui kama mmenielewa. Yaani kwa mfano ni mwiko mkubwa kabisa kuingia kichwani mwa rais na kuwazawaza, unazagaazagaa kule kichwani. Unajua kichwani kama kwenye nyumba hivi, unapita pita humu, unapita pita, unasoma soma document hivi kwenye kichwa cha rais. Ni mwiko mkubwa kabisa. Na hata akifanya uamuzi usijaribu hata kuuwazia kwamba unaweza kusema hivi yule mtu mbaya, lakini usiseme kafanya uamuzi mbaya. Nataka muelewe hii tofauti ili tusikosee siku nyingine. Una haki ya kusema Polepole ni mtu mbaya, kapewa dhamana na rais, lakini usiseme rais kafanya uamuzi mbaya kumpa kazi Polepole. Si kama naelewa, umeelewa hiyo tofauti? Kwa hata leo hii rais akiteua mtu, mimi sitahangaika na uteuzi wa rais. Naweza nikashuka huko nikaonane na yule bwana yule, Hata nikamcriticize nikasema huyu mtu bogus kabisa, lakini kamwe hutakuja kunisikia mimi nikasema rais kafanya uamuzi mbaya. Ni mwiko. Kwa sababu kwanza yule mpakwa mafuta wa Mungu ni kama vile hakosei hivi, unanielewa? Lakini matendo kule tunaweza tukahangaika nayo, ila kile kitendo atachofanya, hata mimi ukiona mimi siku unaonekana nimekosoa serikali sijui, nitakosea kwa umakini mkubwa sana, nisije nikaingia pahala ambapo siruhusi kufanya nini, kuingia. Naweza nikapiga piga kona we, nikahangaika, nikateremsha mlimani, nikapanda, lakini sitaweza kusema hivi ni makosa. Alafu how do I handle critics? Mimi niko very positive na criticism. Tena mimi napokea criticism negative, napokea criticism positive. Mimi hata ukinitukania yoyote unayemjua, mimi siwezi kukasirika. Sikasiriki kwa kuwa criticized. Kwa wewe nikosoe unavyoweza kunikosoa, nitasoma na huwa nasoma kila kitu. Na kuna mtu ataongea kitu fulani sensible, naweza nikamtafuta nikasema hiki ulisema, lakini uhalisia wake uko hivi. Wale wananitukana kwa kweli sinaga hata matatizo, kwa sababu nilijifunza kitu kimoja, mtu akikutukana hajakunyofolea hata unyweleo. Sasa unamkasirikia wa nini? Kwa sababu ni matatizo tu yani. Au mtu, mnisamee baba mchungaji na baba askofu, au mtu kwa kawaida, vijana wabaya mnawajua, mtu kanitukania mamangu hapa Arusha, mamangu yuko Segerea Dar es Salaam, hata hajasikia hayo matusi yenyewe, wewe unakasirika nini? Kwa hizi vitu vingine, na pia ukiwa kiongozi ujitahidi sana kuzuia kuwa emotional na kuwa short tempered, una hasira hivi, hiyo sio sifa nzuri ya kiongozi. What it means to be a young leader, kama nilivyosema, it has a lot of sacrifices. Na hii sizungumzii young leader, young leader tu, no, nafikiri ulimaanisha a young person in the position of leadership. Ni ngumu sana kwa sababu mitihani ya kukosea ni mingi sana, mitihani ya kukosea mingi. Sasa kuna navigate kwenye bahari yenye samaki wanaweza kukumeza wa kukosea, alafu ukatokea upande wa pili, ni mtihani mkubwa sana. Inapelekea uache vitu vingi sana na uishi maisha fulani very closed. Kwa mfano hata mimi marafiki sina, sikwambie mtu, tufahamiane tu huku hivi, nikishajifungia nyumbani kwangu mimi hatujuani na wewe. Kwa sababu pia ukiwa kijana kiongozi na una marafiki lukuki, mianya ya kuharibikiwa ama ni mikubwa, ama kama unasimamia utaratibu, mianya ya kuhujumiwa pia ni mikubwa. Kwa mfano mimi kama kweli kuna mtu nampenda sana, siwezi kumtamka hadharani kwa sababu naye atakuwa target. Yaani ni post leo mtu hapa, nimeposti mtu pap, watatafuta huyo mtu ni nani. Mimi nimependa kuwa na wasaidizi wa dada, wasaidizi. Kwa sababu naamini sana kwenye uwezo wa wakina dada. Ofisini na wasaidizi mchanganyiko. Hata leo nimekuja na wakaka hapa, lakini wako wadada pia. Na nimejifunza katika uzoefu wangu wa kufanya kazi, kweli hawa wadada wanapata mtihani mkubwa sana. Kila mtu anawapenda, si kwa sababu anawapenda kuwapenda, no. Anataka kusema nimechukua msaidizi wa POLEPOLE. Si kama umenielewa? Naeleweka nikisema hivi? Yaani kuna mtu ana feel proud kwamba niko nafukuzia msaidizi wa Pole. Kwa pale anayetafutwa si wewe. Wewe ni anayetafutwa hapa ni hivyo. Kwa na waficha ficha siku hizi ili wasiwe vulnerable, ili wasipatikane na manyang'au. Kuna manyang'au huko nje sana. Alafu mwisho kabisa ni huku unataka kusema kweli, huku wakati huo huo unapewa vitu na wale wamekupatia dhamana. Sasa unafanyaje? Linafanana na swali moja la mwanzoni, nafikiri simamia kwenye kusema kweli. Na ndio maana namuomba Mungu sana kweli nisigombane na wakubwa, lakini hapo hapo namuomba Mungu kwamba nisimkosee Mungu kwa kufurahisha wakubwa, kwa kujikana nafsi yangu na mapenzi ya Mungu. Alafu namalizia kusema hapo sasa mapenzi ya Mungu yatimizwe. Ikitokea hivi tunaamka nayo, ikitokea hivi tunaamka nayo, life lazima isonge mbele. Lakini kamwe Siwezi mimi kumtukanisha Mungu wa mbinguni kwa sababu ya dhamana. Yaani nimepewa cheo hapo sasa, Mungu naomba unisubiri kidogo tumalizane na mambo haya. Hapana, siwezi kufanya hivyo. Bora nipoteze cheo ila nina space yangu mbinguni. Na maisha hapa mjini kusurvive ukiwa umejituma unafanya nini, it is very possible. Mwisho, siasa inaingiaje kanisani lakini mamlaka haitaki kusikia hivi? Yaani kwamba alieleza vizuri sana. Zamani viongozi wanawategemea viongozi wa dini kutoa ushauri, mwongozo na nini. Lakini kama siku hizi inaonekana sio Tanzania tu, labda duniani kote inaonekana pia kama vile ni sasa serikali huko duniani zinatoa maelekezo hata huku kanisani. Hii inaweza nikachangia kidogo hili tatizo la viongozi wetu wa dini. Hili ni tatizo.